أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na masomo yetu ya fiqh na bado tupo katika arkanu as-salah, nguzo za sala, na leo tutaingia na nguzo ya nne ambayo si nyingine isipokuwa al-khushu', yani unyenyekevu ndani ya sala. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka tunafahamu kwamba kiwiliwili cha binadamu bila roho basi kinakuwa kama ni maiti iliyotulia tu. Wa hadhihi ya halu salah, na hii ndivyo inavyokuwa hali ya sala. Ikiwa haina khushu'i, haina unyenyekevu, basi haina thamani yoyote ile, bali inakuwa ni upuuzi na kupoteza muda tu. Kutokana na hivyo, ndugu zangu Waislamu, sala ni unyenyekevu na ndio sababu ya mafanikio na raha ya dunia na kufuzu kwa dunia na akhera. Ndugu zangu Waislamu, al-khushu', unyenyekevu ndani ya sala, kilichokusudiwa hapa ni mtu kujikaribisha na moyo wake ukawa karibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu waja wake waliposema qad aflaha almu'minun, wamefuzu na kufaulu waumini, alladhina hum, ambao wao fi salatihim, katika sala zao, khashi'un, wananyenyekea na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqumu lillahi qanitin, nasimameni mkiwa mnasali na kufanya ibada mbalimbali kwa unyenyekevu, yani qanitin, khashi'in, khadhi'in, dhalilin baina yaday jabbar, mkiwa ni wenye unyenyekevu, wenye kudhalilika na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba likuli shay'in umud, kila kitu kina nguzo yake. Wa umudi din, na bila shaka nguzo ya hii ya dini ya Kiislamu ni as-sala na sala. Wa umud as-sala, na nguzo ya sala hasa al-khushu', ni kunyenyekea na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, al-khushu', kunyenyekea kwa Allah, maana yake al-khushu' ruhu sala wa hayatuha, roho ya sala na ndio maisha yake. Wa huwa ta'dhim al-maqam, ni kuitukuza ile sehemu, wa istihdharu al-maqal, na kuyahudhurisha unayasema ndani ya sala. Fahuwa fil qalbi, na hiyo katika moyo, wa atharuhu, na athari zake zionekane katika viungo vyake. Kwa hivyo hiyo ndio maana khushu, ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi na dalili zake. Tutakuja kuendelea sehemu ya pili kuhusu vipi inavyokuwa khushu ndani ya sala. Wallahu a'lamu wa ahkam.